Dogo yuko wapi? Alioniambia kuna mtu ameniita huko. Yaani madogo wengine chendwa. Sasa mtu mwenyewe uko wapi?
Maisha sio poa.
Kaka, kaka.
Unanipiga, unanipiga.
Amka bwana, uende kazini, muda umeenda sasa hivi.
Unasemaje mdogo wangu?
Amka uende kazini, muda umeenda sasa hivi.
Kazini.
Kazini wewe.
Wewe sasa hivi saa ngapi mdogo wangu? Mdogo wangu, kumbe kipengele saa 4 sasa hivi.
Nakwambia mkonde.
Kumbe imefika saa 4 sasa hivi. Nimechoka hatari. Kazi hizi zinaumiza sana. Ndio. Unajua nini? Ile kazi ya kule bwana mdogo wangu mimi nimeona bwana niachane nayo kabisa.
Uachane nayo.
Niachane nayo kabisa kwa sababu ile kazi mdogo wangu inaumiza hatari.
Utafanya kazi gani?
Nitaangalia jinsi ya kufanya, ila jana nilipotoka kule bwana nilikutana na rafiki yangu fulani hivi akaniambia kwamba hapa kuna kazi ya kushona shona. Sasa mimi ndo nikamwambia basi haina shida, mimi nitakuja hapo ili nije nipige pige, kwa sababu si unajua tena maisha yenyewe bila kuwa na kazi yanakuwa ni mtihani.
Mwenye nyumba naye jana alifuata kodi yake, mimi nikamwambia kaka hayupo hapa, muda uje kesho.
Mwenye nyumba tena? Sasa mambo bwana yanaingiliana hivi jamani. Ngoja basi mimi nitaangalia jinsi ya kufanya ili tuweze kumfanikishia kodi yake. Unajua tena anatudai miezi 6 mizima.
Na kama jana alikuja tena, ilikuwa ni mtihani sasa. Ngoja nikajitafute huko ili kodi yake ikipatikana ndani ya siku 4, 5, 6, 7 hivi tutampa hata hiyo mwezi mmoja, maana miezi 6 hiyo wapi hizi, na tunaweza tukafukuzwa kabisa hapa. Oh, sio utani kabisa. Ngoja basi mimi nijiandae nielekee zangu kazini.
Kwa hiyo tunakula nini sasa hivi? Tunakula nini sasa hivi?
Hapo sielewi. Ila kuna kimia mbili hapa, kuna kimia mbili kilibaki jana. Kabati hata miogo miwili mmoja mmoja hapo. Siku zinaenda. Kwa mdogo wangu maisha ndo haya haya mzee. Hapo kanunua miogo miwili hapo tule, mimi niende zangu kazini.
Namba unayopigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable. Please try again later.